Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa ambaye kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusihi salama ya subscribe katika channel hii ambayo itakufanya wewe ujisajili na kuwa mwanafamilia wa moja kwa moja katika channel yetu na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye tayari ni mwanafamilia na unaendelea kushare nasi comment ya kwako. Endelea kushare channel hii na kwa wengine ili waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa hizi za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu, tupo katika wimbi la usajili na tukiona tayari vilabu mbalimbali vimekwisha kuanza kutangaza sajili zake, lakini sisi tukijikita kwa upande wa Young Africans, tumeshaona tayari mchezaji mmoja amekwisha kusajiliwa, Nickson Kibabage, ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya Singida Fountain Gate Football Club, na mwisho wa siku mkataba wa miaka miwili ambao ameusaini unamfanya yeye kukaa katika kikosi cha wananchi Young Africans mpaka hapo mwaka 2025. Lakini hata hivyo, mbali na usajili wa nyota huyo, tunaarifiwa kwamba Young Africans tayari inawafanyia majaribio wachezaji wawili nyota ambao ni raia wa Uganda, Sharif Kimbowa ambaye yeye ni raia wa Uganda na anacheza katika nafasi ya ushambuliaji, huku pia wakiwa na Moses Aliro ambaye naye ni raia wa Uganda, naye yupo katika nafasi ya winga katika klabu hiyo. Wote hawa wanajaribu kufanya namna ambavyo wanaweza kuona namna gani basi wanaweza kushawishi viongozi wa klabu ya Young Africans kuweza kuingia katika usajili. Nyota hawa ni wana umri mdogo kama ambavyo kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha Young Africans akitaka kuwa na wachezaji wa umri mdogo katika kikosi hicho, ambapo anaamini kwamba hawa wataweza kuwafikisha mbali zaidi. Moses taarifa kwamba ana umri wa miaka 24, wakati Sharif Kimbowa ambaye ni mshambuliaji akiwa na umri wa miaka 25. Kwa hiyo nyota hawa wanatarajiwa kwenda kuonyesha makali yao hapo Malawi baadaye katika mchezo ambao utachezwa ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao Young Africans wameweza kualikwa na Malawi kule katika siku yao ya uhuru. Basi watacheza na Nyasa Big Bullets majira saa 10 jioni. Kwa hiyo katika mchezo huu natarajiwa pia nyota hawa wawili wa kimataifa raia wa Uganda kuonesha uwezo wao, basi kama vile wanaweza kumshawishi kocha Miguel Gamondi ambaye naye anatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kuona namna gani anaweza kaanza maandalizi ndani ya kikosi hicho. Lakini licha tu ya kwamba nyota hao wawili raia wa Uganda wako kwa ajili ya majaribio, tunaarifiwa kwamba klabu ya Young Africans ipo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kuinasa saini ya mshambuliaji hatari wa klabu ya Cape Town City ya Afrika Kusini, Khayosi Mayo, ambaye huyu ana umri wa miaka 24. Klabu ya Young Africans inajuzwa kwamba mshambuliaji huyo kinara wa mabao ya ligi kuu ya South Africa msimu huu akiwa na mabao 12 sawa na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns. Lakini hata hivyo, nyota huyo si mshambuliaji halisi, anatajwa kama ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga na hivyo anakuja kujaza ama kuziba nafasi ya Bernard Morrison ambaye tayari amekwisha kumalizana na klabu hiyo na kupewa mkono wa kwaheri ama thank you ambayo iliweza kumkuta nyota huyo. Hata hivyo, taarifa zinadai kwamba Mayo pia amekuwa kwenye rada za mabingwa wa ligi hiyo Mamelodi Sundowns, lakini Young Africans kwa jitihada zao zote ambazo wamewekeza huko, taarifa kwamba dili hilo linakwenda kukamilika muda mfupi kutoka hivi sasa na huenda akatangazwa kama usajili mpya ndani ya Young Africans ikija kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Hata hivyo, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafati Haji, naye pia ambaye anafuatilia suala hilo huko Afrika Kusini, amesema tutamsajili mshambuliaji mmoja kutoka nchini Afrika Kusini msimu huu. Ni mapema kumtaja, lakini ninawaahidi kuwa ni mshambuliaji hatari anayefanya vizuri katika nafasi zote za mbele kuelekea kwenye boksi la mpinzani, kama ambavyo amezungumza makamu wa rais Arafati Haji ambaye yuko huko na ndiye ambaye anafuatilia dili hilo ili kuhakikisha kwamba nyota huyo anaweza kupatikana haraka iwezekanavyo na kuweza kuingia katika rada za wananchi ama aweze kusajiliwa kwa wananchi. Young Africans hapo jana iliweza kutambulisha uzi mpya ambao wataweza kutumia kwa msimu wa 23 2024. Jezi kali kweli kweli, ikitambulishwa jezi ya njano, jezi nyeusi, lakini jezi ya kijani, na hii ikionekana kwamba ni dhahiri shairi kwamba wananchi wako serious na mambo ambayo wanataka kwenda kuyafanya katika msimu huu. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona basi kwamba watafikia wapi, lakini baada ya kuzindua jezi hiyo ambayo jezi ilizinduliwa katika ikulu ya Malawi na iliweza pia kuzinduliwa na nchini Malawi, na tumeona kabisa wakakabidhiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Malawi Lazarus McCarthy Chakwera. Katika uzinduzi huo inakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya mpira wa miguu jezi ya klabu ya Tanzania kuzinduliwa kwenye ikulu ya nje ya nchi mbele ya marais wawili. Kwa hiyo tusubiri tufahamu pia kile ambacho kitaendelea kujiri. Lakini kuhusiana na usajili ndicho ambacho kinaendelea kuendelea ndani ya klabu ya Young Africans, kwamba bado wanaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba usajili ambao wataufanya basi utakuwa ni usajili ambao wao wanatamani uwe mzuri zaidi, ambao utawafanya wao kuweza kuvuka malengo ambayo waliyafikia kwa msimu huu na kwenda mbali zaidi. Safari hiyo ikitamani makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika mbali zaidi huko mara baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu ambao umeishia licha ya kutolewa tu kwa aggregate ya mabao 2-2 dhidi ya USM Alger pale Algeria. Basi mwisho wa siku Young Africans wakawa washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo matarajio yao makubwa na mipango na mikakati ambayo wamejiwekea ni kufanya vyema katika michuano hii ambayo inakuja ya ligi ya mabingwa, sababu wao ni mabingwa wa Tanzania bara. Kwa hiyo wakafanya vizuri huko, na ndio maana kocha Miguel Gamondi amesisitiza usajili wa wachezaji wadogo ambao watakwenda kufanya vizuri zaidi, watakuwa na nguvu kubwa na pawa ya kutosha ili waje kufanya mambo makubwa zaidi ambayo yanatakiwa. Kocha Miguel Gamondi anataraji kuonekana akiwasili hapo kesho, lakini tarehe 10 wananchi Young Africans wataingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza maandalizi, lakini watakuwa Avic Town. Maandalizi ya hapo, kama kambi itakuwa nje basi tutajuzwa, lakini tarehe 10 wataanzia Avic Town kuingia hapo na kuripoti kama ambavyo anaeleza Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans.
Tumeshafunga zoezi la usajili. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwatambulisha sasa hawa wachezaji kwa wanachama na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kuweza kujua ni aina gani wachezaji wameingia kwenye kikosi chetu. Players wataanza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuatia. Hapa mpaelewe vizuri. Tarehe 10 wanaanza kuripoti kwa maana ya wale tuliokuwa nao msimu uliopita na wale ambao tumeshawasajili, lakini pia wakishafika pale kambini ndio tutawatangazia sasa pre-season timu inakwenda wapi. Kama ngoma itabakia Avic Town au tutatoka nje ya Avic Town au tutatoka nje ya Tanzania, tutawatangazia ndugu zangu waandishi. Ila tarehe 10 ndio wachezaji wa Young Africans wataanza kuripoti kwenye camp ya timu yetu. Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili, tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao, tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara wa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa tupongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa pia nao wameweka oda zao, na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari.
Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia maoni ya kwako katika taarifa hizi mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitazama na kuzizungumza hapa. Endelea kusubscribe channel hii, share na kwa wengine, leo endelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.